Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Bado tunaendelea na risala yetu, tuko bado ile sehemu ya masaili ambayo inahusiana na shirk. Insha Allah taala leo tunaingia katika swali nyingine. Anasema muallif katika swali hii, hali duau ibadatun, je, dua ni ibada? Anauliza swali, je, dua ni ibada? Aljawab, kisha anatoa jawabu, anasema naam, ndiyo, duau ibadatun, dua ni ibada. Kisha akatoa dalili, waqala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu au Rabu wenu anasema niombeni mimi nitawajibu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumuombe yeye kisha atatujibu sisi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, na yeyote atakayefanya kibri katika ibada yangu hii ambayo ya dua imetajwa hapo nyuma, basi atakuwa ni mwenye kuingia katika jahannam. Ayi adhalilin, bimaana atakuwa ni mwenye kudhalilika. So katika aya hii muallif anaonesha au anatoa dalili, anaonesha ya kwamba dua ni ibada. Kwa hivyo hii dua inastahiki kuombwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na yeyote atakayefanya kibri katika ibada hii ya dua akamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukafanya kibri wewe ukamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam, na huko katika moto wa Jahannam utakuwa ni mwenye kudhalilika. So katika hii swali na hii jibu ambayo ametoa muallif, tumesema hapo, tumetangulia kusema ya kwamba bado tuko katika sehemu ambayo inahusiana na masaili ya shirk. Kwa hivyo muallif akaleta swali na kuuliza ya kwamba je, hii dua ni ibada? Naam, dua ni ibada. Kwa hivyo ibada hii Muislamu anapaswa kufahamu ya kwamba unapaswa kuelekeza ibada zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na moja katika ibada ni hii dua. Wakati wewe unaomba, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka msaada, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe utapeleka ibada zako, kwa mfano hii dua, ukapeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umefanya shirk, na hii shirk itakuwa ni yenye kukupelekea wewe mpaka katika moto wa Jahannam. Imekuja hadith katika sahihi ya Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, hadithi ya Abu Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wajiepushe na madhambi saba yenye kuangamiza, the seven most major sin that doom a person to hell. Kisha masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mahunna, na ni zipi hizo madhambi saba zenye kuangamiza? Ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema asharku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo shirk inampelekea mtu katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kutuepusha na kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a huwa al-ibadatu, na dua ni ibada. Hii ni hadithi ya Numan, an Numan bin Bashir radhiallahu anhu, inapatikana katika rawahu Ahmad. Waqala At-Tirmidhi hasanun sahih, na Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala anasema ni Hadithi ambayo ni hasan sahih. Kwa hivyo dua ni ibada, na hii dua tupeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kuomba kitu chochote, we muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Usifanye ibada hii ya dua ukapelekea wanadamu viumbe kama wewe. Usifanye ibada hii ya dua ukapelekea wanyama viumbe kama wewe, kwa sababu wanyama, miti, bahari na jua, hizi ni viumbe kama wewe ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. So ikiwa wewe utapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umefanya shirki. Kuna jamaa mmoja kutoka kule India, Wahindi wanamwabudu sana, jina yake sifahamu. Yeye anakuwaga ni mzee sana, lakini ni umri yake imeenda sana, takriban miaka 80 kupanda juu. Wanakuwaga amemweka sehemu kama katika mimbar hii na wamemtoa manguo, yani ako uchi kabisa. So utakuta watu wanakwenda kule wanampigia magoti, wanamuomba na nini. So hizi ndio vitu ambazo zinakataza katika Uislamu, hazifai katika Uislamu kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika ni shirka ambao ni shirka kubwa. Kwa hivyo Waislamu tujiepushe sana na kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zote tuelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa ikuwe ni hii dua, kwa sababu dua ni moja katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Quran na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja katika hadith. So insha Allah ta'ala tutakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia swali nyingine. Bado tuko katika sehemu ambayo inahusiana na masaili ya shirk. Nikimalizia, kuna vitu viwili ningependa kumalizia. Kitu cha kwanza, kuna darsa mbili ambazo tumetangulia katika risala. Nimekuwa nikitaja maneno ya Sheikh Hassan al-Basri ya kwamba amesema hakika ya dini hii, elimu ni dini, lakini sio maneno ya Hassan al-Basri, ni maneno ya Ibn Sirin rahimahullah ta'ala. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ndugu yetu Arafat, kuna hiyo posta ameweka hapo nje, ameandika, ameashiria Sheikh Juma. Mimi si Sheikh, wacha ituweke wazi katika mimbar. Yeye alifanya hivyo, labda ameipamba, lakini mimi sio nani, mimi sio shekhe, mimi ni mwanafunzi bado nasoma na Allah anajua zaidi. Kwa hivyo msione nikikaa hapa mbele ukaona kwamba ule ni shekhe na nini, la, mi bado nasoma, Allah anajua zaidi. Qurani ndo tumeanza, lugha ya Kiarabu ndo tumeanza, kwa hivyo tunajikakamua. Kwa hivyo nisiitwe shekh tafadhali, hii nataka kutoa dhima juu ya mgongo wangu, mimi si shekh. Na ndugu yetu Arafat tunamuomba katika hiyo nini posta ameweka, enda ubadilishe, andika nani, Juma, andika Abu Ruhaily, Baba Ruhaily ama Juma, brother Juma. Sheikh tumeikataa. Siku ile tutakuja kukua sheikh, tutakubali kuitwa sheikh, lakini saizi Allahu musta'an. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.